Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kusaka ziada ya rahma kwa kiongozi wa umma, kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ningependa tukumbushane ndugu zangu juu ya swala zima la maisha ya dunia, kwamba tusijisahau sana sisi wanadamu, tukaona kwamba dunia hii tumefika, tukafanya mambo kadha wa kadha, mambo ya kumuudhi Allahu tabaraka wa taala. Na kuombeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, naihusia nafsi yangu pamoja na kuihusia jamii yote, watu wote juu ya swala zima la kujiandaa na safari yetu ya kesho, ima safari yetu ya leo, kwa sababu mauti unakuja ghafla, hakuna mwanadamu yoyote anayejua ataondoka lini katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kubwa, ndugu zangu, tusijisahau sana sisi katika hii dunia, na pia tuwe na yakini kwamba baada ya dunia pia yapo maisha mengine. Tuwe na yakini hiyo kwamba dunia maisha yapo, lakini pia baada ya kufa akhera yapo maisha mengine. Na haya Allah tabaraka wa taala amewezeza katika aya mbalimbali ndani ya Qur'ani, na Allah tabaraka wa taala akaitolea mfano dunia katika surati Yunusi, katika suratul Kafu, akielezea Allah tabaraka wa taala kuipigia mfano dunia kwamba hii dunia Allah tabaraka wa taala anasema ni mfano wa maji ambayo yanaoshuka kutoka mawinguni, au mfano wa mvua inaoshuka kutoka mawinguni, mvua ambayo ikanyesha, fakhtalata bihi nabatul ardhi, mvua ambayo ikachanganikana na mimea ya ardhini, mimma yaakulu nnasu wal an'am, mimea ambayo wanaokula watu kadhalika na wanyama. Baada ya hapo mpaka ikafika hatua ardhi ikashika pambo lake, kila mmoja ikawa ardhi akiitazama anaipenda, kila mmoja ile mimea yake akiitazama anapenda, mpaka kudhania kwamba basi nitakwenda kuvuna yale ambayo yaliyopatikana kutokana na mvua baada ya kunyesha. Lakini Allah tabaraka wa taala anashusha kadari yake kana kwamba hakukuwa na kitu aina yoyote ile. Hii yote ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala katika dunia. Kwa ni sawa na mwanadamu, Allah tabaraka wa taala anamjalia, ana mishughuliko yake, ana biashara zake, ni tajiri, kila mmoja anamfahamu fulani ni tajiri, lakini Allah anashusha kadari yake, inafika hatua Allah anauondosha ule utajiri, anarudi katika hali ya chini kana kwamba hakuwa na kitu chochote kile. Ndugu zangu, kubwa zaidi na kuhusieni sana na kuihusia nafsi yangu, tusijisahau sana katika huu ulimwengu. Vijana wenzangu, tumcheni Allah. Ujana uzuri wallahi ni kusoma dini yako. Ujana mzuri ni kuwa mcha Mungu. Ujana mzuri ni kuwa na taa. Ujana mzuri ni kuwa na akhlaqi nzuri. Kila mtu awe anakupenda. Lakini kisha kuwa ni kijana unafanya unayoyataka wewe kwa sababu una maguvu yako, elewa kwamba kuna siku nguvu zitakwisha hizo na utazililia nguvu zako ulizokuwa nazo. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala katika suratu Sajida aya 11 akimwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumkumbusha, akaambia qul ya Muhammad qum qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, kwamba sema e Muhammad, lihaulai almushrikuna, kuwaambia hawa washirikina ambao wanaomwabudu asiyekuwa Allah, ambao hawaamini ya kwamba baada ya kufa kuna maisha mengine, waambie yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, waambie kwamba atakufisheni malaika ambaye aliyewakilishwa kwenu, atakutoeni roho malaika ambaye aliyewakilishwa kwenu, thumma ila rabbikum turja'un, kisha kwa Allahu tabaraka wa taala wote mtarejeshwa, sio Mkristo, si Muislamu, sio mpagani wala si nani, sisi sote tutarejeshwa kwa Allahu tabaraka wa taala. Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau tara idhil mujrimuna naqisu ruusihim inda rabbihim Rabbana absirna wasami'na farji'na na'malan saliha inna muqinun. Wanamwambia Allah tabaraka wa taala ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah kwamba anaambiwa na Allahu tabaraka wa taala ya kwamba walau tara, kwamba laiti we Muhammad, idhil mujrimuna, ungewaona hao waovu mbele ya Allahu tabaraka wa taala, mwisho wao uliokuwa mbaya mbele ya Allah, naqisu ruusihim inda rabbihim, wakiwa wao wameinamisha vichwa vyao mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Hebu niambie, katika miongoni mwa neema ambazo watu watakaozipata siku ya Kiyama ni kumuona Allahu tabaraka wa taala, na watu watakuwa na furaha kwa kumuona Allah tabaraka. Walikuwa wanamsikia tu duniani Allah, Allah, Allah. Leo wamemuonyeshwa Allah tabaraka, anajitokeza live, watu wanakuwa na furaha. Lakini angalia waovu wanainamisha vichwa vyao, yastahayuna min Allah, wakimuonea Allahu tabaraka wa taala haya kutokana na yale ambayo yaliyopita katika dunia, yale majukumu ambayo walioletewa katika huu ulimwengu ili wamwabudu Allah tabaraka wa taala hawakuyafanya, wakaiona dunia ni bora kwao. Walau tara idhil mujrimuna naqisu ruusihim inda rabbihim, wakisema rabbana absirna wasami'na farji'na na'malan saliha inna muqinun. Wanamwambia Allahu tabaraka wa taala ya kwamba Mwenyezi Mungu, wakimwambia Allah rabbana absirna, Mola wetu tumeona. Wameona nini? Wameona pepo. Wameona nini? Wameona moto. Wanamwambia Allah wasami'na, tumesikia. Nini walichokisikia? Kile ambacho alichoambiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu, kwamba jamani huko kuna pepo, jamani huko kuna moto, huko kuna adhabu, huko kuna kadha, mwabuduni Allah, mnamalizeni toeni zaka, mnamalizeni toeni sadaka, nyinyi mwabuduni Allah, amilianeni vizuri na jamaa zenu. Wasami'na, tumesikia, wasami'na farji'na na'malan saliha, turejeshe duniani tukatende mema, inna muqinun. Kwa sasa tunayakini kwamba ni kweli bwana, vile tulivyokuwa tukiambiwa tayari kwembe vile vitu vipo. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, laiti sisi tungependa na tungetaka kila nafsi ingekuwa njema, kila nafsi ingekuwa ngongofu, hakuna mwanadamu ambaye asingekuwa mwovu hata mmoja. Walakin haqqa alqawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake anasema laiti tungetaka sisi basi katika dunia kila nafsi tungeipa uongofu wake, asingepatikana mwovu hata mmoja. Lakini tayari ashatangulia na kuthibiti maneno kutoka kwangu kwamba waljannata haqu wanara haqu walmauta haqu walqisasa haqu, kwamba katika huko baada ya maisha ya dunia watu watalipwa kwamba kisasi kipo, albatha haku, kufufuliwa kupo, walmizana haku, mizani ipo, kila mmoja atapimwa yale ambayo aliyokuwa akiyatenda katika huu ulimwengu. Sasa ikitokea Allah tabaraka wa taala yeye kayazungumza haya halafu akafanya watu wote wakawa wema, sisi tungemuona kwamba Allah tabaraka wa taala ni muongo, tungemuona kwamba Allah tabaraka wa taala ni mnafiki. Lakini kwa kuwa Allah ni muhali kwa yeye na sifa ya unafiki, haiwezekani kwa Allah tabaraka wa taala kwamba yeye Allah tabaraka wa taala awe ni muongo. Kullu nafsin dhaikatul maut, Allah ashathibitisha kwamba kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Ndugu zangu, dunia tunapita, dunia ina mambo mengi sana ndugu zangu. Dunia hii ni sehemu ambayo ya kuweza kutafutia kuweza kutusaidia baada ya dunia. Kwa tumuombeni Allahu tabaraka wa taala atujalie na atuwezeshe ndugu zangu tuweze kuyafikia matunda ya Allahu tabaraka wa taala. Amini ya kwamba kile Allah alichokukataza kuna badala lake. Amekukataza usinywe pombe, basi baada ya dunia ipo pombe Allah tabaraka wa taala. Tena ni pombe ambayo la yusaddauna anha wala yunzifun, ni pombe ambayo kwa Allah tabaraka wa taala ukinywa haumwi na kichwa wewe, wala asubuhi huamki nayo, kwamba unaamka asubuhi ukiwa bado una zile pombe, kama vile mapombe haya ambayo ukianywa asubuhi, ukiamka ukimtazama mtu uso wake humwangalii mara mbili, uso umekunjana kunjana yani haeleweki yani kutokana na zile handala alizoamka nazo. Lakini pombe ya Allah tabaraka wa taala haipo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na kushaulini, lakini pia na kuhusia nafsi yangu, tumcheni Allahu tabaraka wa taala. Hakuna maisha mazuri na maisha ya starehe kama maisha Allah amekujalia una familia yako, alhamdulillah, amekujalia una riziki ya afya njema, Amekujalia una mishughuliko yako, unaamua unachokitaka katika mambo ya kheri. Hiyo ni starehe kubwa sana wallahi. Lakini starehe ambayo ya kwenda kwenye kumafaa mambo ambayo wakati mwingine anaweza akakuingiza katika mitihani, kukuvunjia heshima yako na mengineyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na kuombeni kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala, Allah atuongoze. Rabbana atina fi dunya hasanan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.